Mungu ni neno na neno ni Mungu. Usimtofautishe Mungu na neno lake. Uzima wa mwanadamu uko ndani ya neno la Mungu. Uponyaji wa mwanadamu umo ndani ya neno la Mungu. Mungu akitaka alete ukombozi ndani ya maisha ya mtu, Mungu anatuma ukombozi ndani ya neno lake. Mungu akitaka amponye mtu kwa namna moja ama nyingine, uponyaji wa kimungu unaanza na neno la Mungu. Fungua Yohana ile sura ya kwanza.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mungu akubariki. Kaa.
Amen.
Hapo mwanzo kulikuwako neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Mwanzo wa mwanadamu yoyote lazima uangalie mwanzo wako kulikuwepo nini? Neno au maneno au maombi au miujiza ama nini? Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Nataka niongee na mtu mmoja kwenye mahusiano yenu, hapo mwanzo kulikuwepo nini? Hapo mwanzo kulikuwepo na chipsi mayai. Unafikiria ndoa itaenda wapi? Hapo mwanzo kulikuwepo na chipsi mayai. Leo hii ukimnyima chipsi mayai mahusiano yanavunjika, ananuna. Hapo mwanzo kulikuwepo na nini? Nisikilize. Naongea na mtu. Hapo mwanzo kulikuwepo na nini? Mimi nitakununulia gari, mimi nitafanyaje? Leo hiyo gari hujamnunulia. Hapo mwanzo anakuacha. Hapo mwanzo ulikuwa muongo, maneno mengi unampaka huyu mama wa watu. Hapo mwanzo maneno ndo yalijaa, sio neno. Leo hii kuna mambo yanaharibika katikati, si kwa sababu ni mabaya, ni kwa sababu ya hapo mwanzo ni kipi kilichoanza. Angalia mwanzo wako ulianzaje. Wokovu wako mwanzo wako ulianzaje? Ulipewa manauli kuja kanisani. Ndio maana nyinyi msimamaji na wokovu nyinyi wote. Ambaye mtu ambapo mwanzo wake anakuja kanisani kwa sababu anaambiwa nitakupa nauli, anakuja kanisani kwa sababu anaambiwa kuna kitu nitakufanyia. Yaani mwanzo wake wa wokovu kuna neno, kuna maneno ya vishawishi ya hela, kuna maneno ya vishawishi ya nguo, ndio ulianzia nayo wokovu. Leo hii usipompa yale, asipoyaona, wokovu haupo. Mgeukie mwenzio muulize hapo mwanzo wokovu wako nini imeanza? Kila aliyeokoka kwa neno la Mungu udumu katika wokovu. Aliyehubiriwa neno na neno likamgusa, neno likamkamata, akasema mimi naenda pale, nitaokoka pale, nitadumu pale, hata kama kuna dharuba yupo, ni kuna neno lilimpeleka pale. Kuna neno alilisikia. Endapo nilisikiliza redioni, kuna neno lilikugusa, likakugusa ukasema alikodea.
Amen.
Kuna mtu amekupa habari zangu za neno la Mungu, ukaguswa, aligoing there. Lile neno ndio linadumu kwako leo. Hapo mwanzo nini imeanza kwako? Unaona hujanielewa? Hapo mwanzo umeanzaje? Kuna kademu fulani nikaona niende kusali pale juu yule demu. Sasa yule demu amekuacha. Wanafikiri wokovu unaendelea wapi? Mwanzo wake ni nani?
Demu.
Hivyo hujaona watu wanakuja kanisani kwa ajili ya mwanaume?
Unakaaje kimya? Eh? Kisha mwanaume anajifanya naye ameokoka, kisha mwanamke naye anajifanya ameokoka. Mwanzo wake nini ilianza? Kilichoanza mwanzo wake ni nini? Ni mwanaume. Alianza mwanzo wake ni mwanamke. Kilichoanza mwanzo wake kwenye wokovu ni nini? It's not the word of God. Maisha yako yoyote kama yalianza bila neno la Mungu huwa litadumu. Angalia mguso wa Mungu wa ndani ya kila kitu kianzacho. Kuna neno lilihubiriwa ukasikia lazima nitajenga mwaka huu. Lile neno likakusukuma kujenga na utajenga. Si kwa sababu ya kuona wivu wengine wamejenga.
Amen.
Si kwa sababu umesikia sikia tukasema na mimi ndaanza na mimi lazima tutaoneshana. Mwanzo ulianza na nini?
Mm.
Hivi mtu ananielewa? Si umshike mwenzio mkono mwambie hapo mwanzo kwako nini imeanza? Huyo mume wako nini imeanza? Kitenge. Leo hii akupe kitenge unafikiria nini? Hapo mwanzo umeanza nini? Ulianza kumpa mwanaume hela. Ulianza kumpikia mwanaume ukamwandalia. Ukiingia ndani mwake akununulia hata nguo. Kama ulianzaga hapo mwanzo kumuonga mwanaume, hey, unajiroga. Anunuaje hata shati ndani ya, hata kununulia hata nguo ya ndani. Kuna vitu vingine vinaharibika si kwa sababu tu, na ndio maana you come to begin, unataka tutatue shida ambayo mwanzo wake ulianza vibaya.